Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Chacha Malwa ni katibu elimu malezi na mazingira wilaya. Kuna mbunge wa Tarime vijijini anagawa fedha kila kata, akisimama anaongea utasikia anavyogawa fedha, lakini kuna watu wanamchafua ugawaji wa fedha, hakuna kata ambayo hapeleki. Kuna watu wachache wanaomchafua mbunge wa Tarime vijijini, na kwa sababu mimi nimesimama kama katibu elimu malezi wa wilaya nzima, naomba watu wa namna hiyo washughulikiwe na chama.
Kwenye kata zetu hizo, upande wa maendeleo, kina mama kiuchumi wako nyuma kiuchumi. Sasa inafikia tatizo, kina mama wa hizo kata wanaenda kusenya kuni pembezoni mwa hifadhi. Wakienda kusenya kuni wale wakienda kusenya zile kuni wanashikwa na wale wanani wa hifadhi, wanawalipiza mpaka 300,000. Mama ameenda kusenya kuni za 1,000 analipa shilingi 300,000 au anaenda kulala jela siku 3 mpaka siku 4. Je, ndugu mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, utatusaidiaje sisi wanawake wa kata hizo tatu? Lingine, upande wa Pikoni kwetu imekuwa kero, wanachama wanakipenda Chama cha Mapinduzi, lakini wenzetu wanatuharibia. Je, mtatusaidiaje?
Mama amezungumza hapa habari ya TANAPA na Beacon na kukamatwa. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais, alitoa maelekezo, lakini pia mnakumbuka kulikuwa na malalamiko na mimi nilisema hadharani namna ambavyo tulikuwa tunachukuliwa katika zile kata za Kuihancha, Boronga na Nyandungu, na baadaye alifanya mabadiliko. Aliyekuja mkuu wa mkoa hapa, kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Saidi Mtanda, ameenda akafanya mkutano eneo lile, hali ya huko ya kisiasa imetulia, lakini pia tukaomba kwamba wananchi waendelee kulima wakati michakato mingine inaendelea. Kwa hiyo zoezi hilo limekubaliana kwamba wale wananchi wote ambao walikuwa wana maeneo pale wametambuliwa na wanafanya mazungumzo. Kama serikali inahitaji eneo lile, maana yake itafanya mazungumzo na wananchi wale wahusika, na Mheshimiwa Rais ameridhia kazi iendelee na kazi ikabidhiwa mkuu wa mkoa.
Pigeni makofi hayo majibu.
Changamoto zilizopo tu tunawasiliana, kwa sababu pale kuna sheria hatuwezi kubadilisha kwa haraka haraka. Hizo ndio huko mbele ni kwamba hatukuwa tunasikilizwa, sasa tunasikilizwa. Mheshimiwa mkuu tunashuhudia jambo hilo, mwenzetu kwa Mheshimiwa Rais ametupa fursa. Lakini nizungumze, Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumza hapa habari ya chama kwa wabunge. Nilisema kwa ujumla, kinachotakiwa hapo mwenyekiti, mbunge ni kweli unaweza kuwa na mtu unamtuma sehemu. Wewe uliona jana, mimi nilisema mwenyekiti wa mkoa umekuja hapa na kamati yako ya siasa, na nikaomba wilaya ikanikubalia tukaandaa chakula cha pamoja. Nikaita viongozi kwa vyeo, mwenyekiti wa kila kata, kata zote 26, mwenyekiti, katibu, mwenezi, katibu na mwenyekiti wa kina mama, na nikasema watambue kikundi cha wajasiriamali wapate jiko la gesi. Wako watu, mwaliko umeenda kwa katibu wa wilaya hapa, aliyealika kamati ya siasa ya wilaya, mwenyekiti, katibu wa chama, na akatoa na ratiba kwa wajumbe. Lakini mwaliko ulipoenda, mtu mwenyewe akaamua asije peke yake, wengine wameshukia njiani, hawakuja kwako. Lakini mtakumbuka viongozi wa chama wote hapa, nikiwa na 200 200 nasema tunatoka kwenye wilaya yote, uongo kweli? Na ndio maana nikashauri mwenzangu tufanye utaratibu wa pamoja ili tuunganishe viongozi. Kwa hiyo nadhani hii ni kwa maana ya mwongozo wa chama, diwani anaweza akaita viongozi wake wakaa popote pale, mbunge anaruhusiwa kwa mujibu wa kanuni. Lakini vile vile nyinyi wenyewe mnajua kinachozungumza habari hapa ya chawa sio chawa, kinachokatazwa na kanuni, mwenyekiti anajua na viongozi, ni vikao vya kukaa kuitana viongozi wa kata, mnapanga mgombea, na wakati kwenye kata kuna diwani, mnapanga mgombea ubunge na mnasema mimi na document hapa. Kuna mtu mmoja amezungumza hapa, lakini tarehe 17 mwezi wa 11 ameitisha kata za hiyo Pemba, Kwitiro, Sirari, Regicheri, Mwema, Susuni, wakafanya kikao Mtemarabu. Ni mwenyekiti wa vijana alikuwa anaongea. Sasa ukizungumza tunafuatilia, hawezi kuchukiwa na kila mtu. Kwa hiyo yale ukatazo ni kwamba ukikaa wakituambia msijadili viongozi, wewe unaweza kuwa mpindi uitaki. Heshimu nafasi ulionayo, panga kimya kimya, mtafanya mambo yetu. Ndio tunazungumza hapa na tunaomba tu hivyo.
Ili kuondoa haya maneno ya kawaida. Lakini mimi mkiniita mahali popote nakuja, na nikija kwenye kata sijai kumbagua mtu. Walionichagua kwa zamani, ambao hawakunichagua wote tunaenda pamoja kufanya kazi. Lakini vile vile mwenyekiti, nizungumze habari ya mamlaka ya mji. Hili jambo mwenyekiti limezungumzwa sana. Na hapa limezungumzwa vizuri. Nataka niwaambie, nilienda kwenye msiba, alikuwa amefiwa na baba mkwe wake na mwenyekiti wa kata ya Mbogi, Mama Penina, sio? Nikakuta kuna mtu ametoka Sirari na blanketi, akaenda akachukua vijana wa Chadema Nyabitutu kwenye kata ya Mbogi. Wameorganize, wamepanga mbunge akija hapa. Amefanya kazi ya asilimia 99 kwenye ukanda wa tarafa ya Nchume. Lakini anawaambia, anatamka kama hajachukua mamlaka ya mji, hiyo ni kazi bure. Na analazimisha nitoe majibu kwenye mkuta kwenye msiba pale. Na amenizuia wakati nimesha salimia sana salamu, hawakuniambia kwamba kuna hiyo hoja, wakafanya hivi. Nikaenda nikaripoti kwenye chama. Mwenyekiti wa chama mkoa, mamlaka yoyote hapa nchi nzima, rais ametoa maelekezo ili viongozi wa chama wakae, na mmekaa wao kweli, na wakatoa na masharti. Kwa hiyo katolewa masharti, kata tano walipendekeza mamlaka ya mji kama ambavyo waliahidiwa. Na mimi nimefanya vikao mpaka na wazee wa mila. Hatua iliyofikiwa, viongozi wa kata tano wameandaa muhtasari mwenyekiti wa mkoa. Muhtasari umekuja kwenye CMT. Juzi walikuwa na kikao cha mkuu wa wilaya, anaweza kutoa maelezo ya ziada kujadili ajenda hiyo. Ikitoka DCC, kata ya Sirari inaongozwa na diwani ambaye alikuwa mwenyekiti wa halmashauri, ni mzoefu. Mheshimiwa Bwana Ruto alikuwa diwani wa kata. Kata ya Icheni diwani mzoefu. Kata ya Pemba diwani mzoefu. Kwa hiyo ina maana wanafahamu taratibu. Kwa hiyo ajenda inaenda DCC, itaenda kwenye RCC, ikitoka RCC na vikao vyote, mimi ni mjumbe, mwenyekiti wa mkoa ni mjumbe, itaenda mpaka ofisini TAMISEMI, itaenda kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mwenye kauli ya mwisho kwenye maombi mliotoa ya mamlaka ya mji Sirari na mamlaka ya mji Nyamongo atatamka Mheshimiwa Rais. Na kwa kuwa mwenyekiti wa mkoa wanakaa na Mheshimiwa Rais, ikifika huko Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hilo lisemee kwa namna hiyo. La mwisho, nimezungumza mengi, niseme ya mwisho tu. Na hili itaendana na hizi kata ambazo tunaomba kama Kubetelele, na maeneo Kibasuka kuomba kuongeza kata Boronga, maombi hayo itapelekwa kwa utaratibu. Ladies and gentlemen. La mwisho imezungumzwa hapa na ndugu Chali. Ni vizuri tuweka sawa, akasema tunagawa fedha vizuri. Na hili mwenyekiti, wakati tu tunatoka kwenye kampeni, hii wilaya iligawanyika kikao sana. Watu waliuana sana, walikuwa na makovu. Sisi wakati wa kuzindua kampeni ya Mwanza tulikubaliana kwamba tutagawana vyeo bila kujali, kwa ili kupunguza mgawanyiko, na tukafanya hivyo. Ndio maana leo mimi ni mbunge kutoka tarafa ya Lindi. Namaliza mwenyekiti. Kwa mwenyekiti tukakubaliana mnafahamu mgawanyiko wetu. Lakini imezungumzwa hapa fedha ambayo Chali alikuwa anazungumza. Kinachozungumzwa tulikubaliana kwenye halmashauri, mapato yote madiwani wanagawana kiwango kile kilichokusudiwa kukusanya. La kwanza. La pili, fedha ya CSR ambayo tumezungumza hapa minongoniko, fedha ya CSR tulikubaliana sisi wakati ule kwa sabini, mazungumzo makubaliano ya madiwani sisi wenyewe kwa wenyewe, tukapeleka asilimia 30, ile ilikuja kwenu kwa zingine ni asilimia 30, ilienda kule kwenye kata tano vijiji 11 asilimia 70. Tukaendelea, imekuja kanuni, mwongozo wa serikali GN amesaini waziri wa madini Dr. Mashaka Biteko. Mwongozo umekuja unasema asilimia 60 itaenda kwenye kata 21, asilimia 40 itakuja kwenye kata, itabaki kwenye kata zile tano, vijiji 11. Mwongozo sio wa mbunge, ni mwongozo wa serikali, na ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wake ndio rais wa nchi Mama Samia. Kwa hiyo hili ndio limezungumzwa, lakini tumezungumza jana na mwenyekiti anataka kutoa mwongozo na mwenyekiti kutoka utaratibu, kanuni ikishatoka. Maana yake ukitaka kwenda kubadilisha mpaka uanze mchakato wa kikanuni, na ili ukubalike ni lazima, kwa sababu ni mwongozo wa nchi nzima, ni lazima tujenge hoja kwanza, tupate maoni yao, wanapendekeza nini. Sheria sio msaafu, tumebadili mara nyingi, tukaongeza, tukapunguza. Wakisha kuweka mapendekezo yao yatakuja kwenye CMT halmashauri yetu. Tukitoka CMT tutaenda baraza la madiwani.
Tutaandika sasa kupitia mkuu wa mkoa kwenda TAMISEMI, kwenda Wizara ya Fedha, iende kwa waziri mwenye dhamana, watajadiliana, wakiridhika na tukaomba wabunge wengine tuunge mkono, ndivyo ile GN inaweza kubadilishwa. Mengine yote ambayo yanazungumzwa, mbunge amechukua hela za watu, mara kapendelea kwa fulani, hiyo ni maneno ya mtaani. Hayo maelezo kama mbunge ndio maelezo sahihi kwa mwongozo wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mengine yale watu wanasherehesha. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nakushukuru.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.